Bana, hii inaweza ikawa ya mwisho kabisa kukusogezea kuhusiana na lifestyle ya mtu mzima Diamond Platnumz kwa maisha ambayo sasa hivi anayaishi. Na kama unavyotazama hiyo video hapo juu, anaelekea zake kwa ndugu zetu Uganda, na amesema Uganda see you 1 minute, yani maana yake dakika moja tu atakuwa ameshawasili Uganda. Na this time tunavyozungumza tayari yuko zake Uganda bana, yupo na watu mbalimbali especially kwenye career yake ya muziki, yuko na Mose Iyobo, yupo pia na madansa wengine akiongoza na Mose Iyobo. Video ameiposti kwa sasa hivi hapo kwenye mtandao wake wa Instagram bana, ikimuonyesha akiwa anaelekea zake kwa ndugu zake Uganda. Lakini pia kama unavyotazama hapo Uganda, yuko zake Uganda especially ni kwa sababu ya masuala mazima ya show na issue nyingine bana mbalimbali za kimuziki. Tunafahamu sasa hivi Diamond ni miongoni mwa watu ambao wanafanya biashara ya muziki. Yaani ukitaja miongoni mwa mastaa au wasanii ambao wanafanya biashara ya muziki, hatuwezi kuacha kumzungumzia Nasibu Abdul Diamond na bata lake kupanda private jet kwenye maswala labda kwa mfano labda anataka labda aende Kenya au anataka atoke Dar es Salaam kwenda labda mikoani, labda kama ni Kilimanjaro au Arusha au Mbeya au Mwanza, yeye atembei na gari. Hata kama anatoka mkoa wowote ule hapa Tanzania, lazima apande private jet. Hiyo ndo standard ambayo mtu mzima Diamond amejiwekea. So unaweza ukaona pia kuna mlima mkubwa zaidi ambao amewawekea wasanii wengine, yeye pamoja na wasanii wengine. Lakini pia kitu kingine ambacho nilikuwa nakifuatilia zaidi kwa Diamond, watu wanamchukulia Diamond simple simple sana, lakini ni mtu ambaye ni mzingatiaji sana. Yaani miongoni mwa watu ambao hawataki masiara kwenye masuala ya muziki, lakini hawataki masiara kwenye maisha yao ni Diamond. Juzi tuliona alikuwa kama balozi na alipewa balozi wa kwenda kuhamasisha jinsi gani ya wasanii kuweza kuwa na kupata matumizi bora ya ndege, yani usafiri wa anga. Diamond alikuwa anapata maelekezo bana kwa siku ya juzi, na mwisho siku alipata maelekezo yale, na sasa hivi na bila shaka na yafanyia kazi kwa kila siku. So unaweza ukajionea ni kwa jinsi gani mshikaji na bata lake anakula vizuri, maisha yanaendelea, kama ni kwenye ndege kama unavyoona bata linaliwa angani, linaliwa nchi kavu, linaliwa baharini, kwenye maji, popote pale bana mshikaji ana enjoy na kula zake maisha, na issue nyingine kama hizo zinaendelea. Ni miaka mingapi tu wapi wakina Harmonize, wakina Alikiba na wakina Marioo na wakina Rayvanny, lakini pia na wasanii wengine ambao wanakuja kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ambao tunaona wakifika level fulani ni kama wanastaki hivi, hawataki kuendelea tena. Tuwape miaka mingapi ili na wao tuweze kuwaona kwenye bata au kwenye level ambayo tunamuona nayo Nasibu Abdul Diamond anakula bata sasa hivi? Tuwape miaka mingapi? Niachie maoni yako hapo chini, lakini pia unaionaje kwa hii standard ambayo ameiweka Diamond? Huu mlima ambao mshikaji ameuweka unauona vipi? Unaona kuna msanii ambaye atakaribia kwenye ufalme ambao mshikaji amejiwekea, kwenye ngome ambayo Diamond amejiwekea? Unaiona kuna msanii ambaye anaikaribia kuifikia? Hebu niachie maoni yangu hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kwa kwanza kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa BM Mbasha.